Easy, easy, easy man. E News kubwa kuliko toka pande za Bongo. Today we got Peter MC, P Mawenge, yes, P Positive na kila kitu ambacho nakizungumza. So good though. Mpiga story na E News ya EastAfricaTV bwana P anasema kwamba tangu achie goma la Nionjeshe, anadhani ndo goma kali la muziki wa hip hop ambalo linahusu mapenzi tangu zimeanza kutoka ngoma za namna hiyo, you know man. So anashare hii story kupitia E News ya EastAfricaTV. P.
Of course kwenye skrini yako sahihi kupitia E News ya EastAfricaTV we got Positive Mawenge Kiwalani Finest amedondoka kupitia Planet Bongo East Africa Radio kutambulisha jibu lake jipya kama E News ya ushubwada, na sisi tumemdaka naye afafaduka kidogo, anajua na ushubwada mwingi sana Positive Mawenge, na nishamwambia bana, wewe leo nyoosha maelezo, nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe, inakuwaje?
Shwari, haina kupinda kona au vipi? Unanitisha.
Nipe feedback ya ngoma yako mpya. Hatujamzoea P Mawenge wa staili huyu, tushamjua P Mawenge anaekewa beat anabandua tu banduka banduka huko.
Bwana, mimi nitaka tu niwaoneshe watu kuwa naweza kufanya vitu tofauti tofauti, na hiyo nafikiri imewaprove kuwa nimefanya kitu tofauti na inawezekana ikawa kitu kikubwa kuliko vitu vingi vilivyowahi kama sio vyote kutoka kwenye mwaka huu. Kweli kabisa. Yaani huo ndio ukweli ulio wazi. Yes.
Feedback inasemaje kwa mashabiki zako, kwa wadau wako wa muziki baada ya kuja na staili mpya, umechange humu?
Wengi sana wamenipongeza, wengi wamenipongeza hata ambao hawakutegemea ningeweza kufanya kitu kama hiko, wamenipongeza baada ya kukisikia kwa sababu hawajaamini ningeweza kuswitch kwenye level ya mziki huo na bado nikafanya kitu kizuri. Si ushaelewa eh? Wengi wanajua watu huwa wana switch kwa sababu ya mkumbo, wana switch kwa sababu wanaamini ukiswitch ndo biashara kwa namna hizo. Mimi niliswitch kwa sababu nachokiswitch kwenda kukifanya na kiweza na kipenda. Si ushaelewa? Na kweli nikawa prove. Yaani mtu anaweza kusema kabisa pia alifanya hivi kwa sababu alikuwa anaamini anaweza kufanya hivi. Ila kuna mtu anasema huyu alifanya hivi kwa sababu aliambiwa na watu, "Bidi mwanangu imbe imbe uchanganye." Yes, kwa hiyo ndo utofauti wa mabadiliko kati yangu na watu wengine. Yeah.
Ki hip hop ngoma za mapenzi ambazo ni za hip hop zinahesabika. Tunayo ya Fid Q Roho alifanya na Christian Bella, tunayo Mwana Fa alifanya na Ali Kiba, tuna ya nani? Ya Joh Makini Popote. Hii yako nayo inaenda huku. Na hii itafika kwenye level ya muziki ile ambayo tumeshaizoea.
Kwanza labda nikate kauli na watu watakumind huko. Nadhani hiyo ni kati ya miziki inayofahamika. Yes, sio katika miziki ya hip hop yote. Hiyo katika inayofahamika. Mimi wangu naweza kwenda huko na ukavuka hata level hizo. Kwa sababu hata hiyo yote ukicompile bado haina creativity kubwa kama ambayo imetokea kwenye mziki wangu. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi mziki wangu bado unaweza kusimama on top of hiyo uloitaja na ikawa hivyo kwa muda mrefu sana. Yaani mpaka watakapofikiria kufanya zaidi ya hichi itakuwa ita take long, yani wanaweza kawa washakuwa wazee mama bro au nao.
Utofauti unahisi utakuwa wapi kati ya hizi ambazo nimezitaja mimi na zingine ambazo hazijasikika na ya kwako?
Tofauti wa kwanza ni kwenye sound. Mimi mziki wangu hata ukizima mashairi yangu ukasikiza tu beat peke yake unahisi unasikiliza mziki. Hata ukizima mashairi ukaacha kusikiliza chorus peke yake tu, ukisikiza chorus peke yake unahisi unasikiliza mziki. Si ushaelewa eh? Lakini hiyo miziki mingine ukizima beat labda ukazima mashairi ukaacha beat, nguvu nayo inapungua ya mziki. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi wangu ni mziki fani full packaged, yani umepakiwa na umejaa, yani umetosha. Yes.